Taifa huyo.
Timu ya taifa hujui alifanya nini? Katufungisha mara ngapi?
Ama mdogo.
Mamdogo, huo ndio ukweli. Katufungisha mara ngapi Mwamnyeto?
Dickson Job.
Ni beki wa kawaida sana ndani ya Simba.
Ninja.
Wa kawaida sana.
Yannick Bangala.
Wa kawaida sana. Labda Jumaa Shabani Pengine anaweza akalaza na usingizi mnono akicheza mpira, lakini baada ya hapo Yanga hana beki.
Soda ya Bemba. Pengine ana beki.
Ajipange sana. Ndio maana wanapapatikia Onyango. Si tumeshamtumia. Umri wake umeenda. Acha aende Yanga akamalizie uzee wake. Astaafu vizuri.
Mzungu leo amecheza dakika 90 kwa mara ya mlete mzungu Dejan Djordjevic, raia kutoka Serbia, wenyewe wanasema Lewandowski wa Simba.
Yes. Ndio.
Leo ulivyomtazama, nilikuwa nakuona pale unaamka unajitikisa kidogo. Mzungu ulivyomuona leo, mambo yamo au bado ngoma ngumu?
Mwenye masikio na asikie, mwenye kuelewa na aelewe, lakini mwenye macho na atazame. Mzungu ni striker mzuri. Tulitaka kocha ampe nafasi kama ile dakika 90. Yaani pale hajacheza. Pale amekutana na ndaza tu wa kawaida kama Al Ahly Tripoli. Umeelewa? Yule mzungu tunampa mechi tatu muhimu takatifu. Dakika 180 mzungu kazihimili. Nani asiyekaa kwa mfano?
Nani?
Nani asiyekaa?
Mbona mdogo tetema hapa. Mshahara wangu narudi nyumbani kweli leo. Mashabiki wa Simba mmemeremeta hivi leo, kulikuwa kuna sikukuu gani? Au ni mechi tu ya kirafiki mambo ndio hivi yamekuwa hivi moto? Jamani, wanaume wa Kitabu Dar es Salaam, wanaume wanajenga na majasiri.
Labda tu niwaambie ukweli. Kawaida ya wanawake wa Simba ni kupendeza siku zote, kwa sababu Simba Queens imefanya vizuri na sasa hivi Simba Queens ndo level ya Yanga.
Simba Queens ndo level ya Yanga Princess au Yanga ipi?
Ya Yanga.
Yanga hiyo wanaume?
Yanga hao akina Mayele wale Mayele wao huyo ndo level ya Simba Queens. Masikio usizime data.
Tema mate chini mama. Astaghfirullah. Kwamba Yanga hii bingwa mtetezi level ya
Wallahi wa billahi wa Yanga sio bingwa mtetezi.
NBC Premier League jamani.
Yanga ni bingwa mchochezi.
Toba. Una maana ipi?
Maana yao wanaijua, kwani hawajui? Wametumia nguvu gani kuchukua ubingwa? Si hatutumii nguvu nyingi. Wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mlikuwa mnaelewa. Kuna Chama, kuna Miquissone. Umeelewa eh? Pale katikati kuna Shabalala, sijui kuna Zimbwe, sijui kuna nani, tukachukua ubingwa. Wao wana nani? Yanga ni sawa sawa na kipofu kaona mwezi. Akaambiwa mwezi umeona, nimemuona Mayele. Mayele misimu minne Yanga hajawahi kupata striker bora kama Mayele. Kwa nini wasijivunie kumuona Mayele? Alafu anafunga goli 16. Wanajisifu na striker. Simba wakati na striker bora Meddie Kagere, mtu ya kazi, kifaru kutoka Unyarwandani huko, ana goli 23.
Meddie Kagere. Goli 20 na ngapi?
Sawa eh? Kwa nini Yanga leo asilia wakamlilia machozi Mayele?
Sasa lalamika kwamba wapo Yanga ambao wanalalamika kwamba TFF, bodi ya ligi wametoa adhabu, lakini Inonga hajapewa adhabu, wakati Inonga alimpiga mtu mguu wa roho. Wanaona kama watendewi haki Yanga.
Kaka, kusoma ujue hata picha pia uoni. Yanga ni watu wa malalamiko siku zote.
Ule mguu wa roho Inonga.
Hata angemtia mguu wa nini wa roho, ungepita kabisa rohoni yule mchezaji akafa.
Kwamba nyinyi
Yanga ni watu wa kulalamika siku zote.
we.
Wanataka kwenda kwa Mama Samia. Mama Samia na mpira, mbona hali zina mbingu? Mohamed na Wanja. Mama Samia na mpira ni Mohamed na Wanja.
Sasa nataka uniambie sasa ligi msimu huu mpaka sasa hivi mnaongoza na mchezo unafuata ameniambia hapa Mzaramo kwamba ni KMC na Simba, kwamba KMC naye atachezea za kwake kama walivyochezea wenzao. Msimu huu ufanya huo, mnategemea ubingwa unarudi nyumbani ama ubingwa utaendelea kubaki kwa mtani?
Sasa kama huyu aliongea ni Mzaramo, mimi Makonde. Amwe Konde girl.
Ayewe.
Amwe Konde.
Girl.
Na mshangaa Harmonize amepotea.
Machale. Harmonize amepotea.
Amepotea.
Amepotelea wapi?
Kaenda kushangilia Yanga. Shangilia Simba uende mbinguni wewe.
Acha masiara.
Wa Makonde wote tunashangilia Simba. Na Wazalamu watani zetu wako ndani ya Simba. Lakini Wandengereko wanaburudika wakiwa ndani ya Simba. Labda tu niwaambie tu wana Yanga wasijisaulishe kwamba Simba nao pia ishaeka rekodi ya kutokufungwa mechi zote na wanafahamu.
Waambie
Sio kwamba kusoma wajue, hata picha pia wanaiona. Simba ishakuweka hiyo rekodi, wao wameirudia tu.
kabisa.
Simu tumejipanga. Wapite juu tumejipanga. Wapite chini tumejipanga. Wapite kati Tumejipanga. Wapenye tutapenya, tumejipanga kivyo vyote vile. Ngao anachukua Masai, ngao achukui mchezaji. Ngao
Unamaanisha ngao ya jamii ni halali yao?
Masai. Unaelewa mtangazaji?
Nakuelewa vizuri.
Ngao anachukua nani? Masai. Unajidefense nini unapochukua ngao? Kwamba unajilinda, unaogopa nini? Ngao chukua, tukutane kwenye michuano. NBC Premier League ndio imeshaanza. Simba ndio tuko pale kileleni, baridi sisi ni kawaida yetu. Nasikia la wenyewe kupata baridi. Labda tu nitaka tuwaambie tu wana Yanga wasijisaulishe. This is Simba. Is Simba.
This.
Is Simba.
Nikumbushe jina lako, moyo wangu utulie.
Naitwa Maimasa au Mai mama yake Faisal Fei, toto wa ukweli. Japo mwanangu ni haijalishi, haijalishi.
Sasa mbona mama Faisali? Ah, inajalisha, usiseme jala Meo ni Yanga.
Mimi mume wangu ni Yanga.
Yupo hapa.
Ayupo, mimi sina mume hapa.
Mjomba, hii suti kumbe sio Yusiki. Wewe baba Faisali ni Yanga.
Yanga.
Wewe unatambaje kabisa kama mama Faisali?
Kwanza najivunia kushabikia Simba kwa sababu ni mwanamke mzuri pekee naishabikia Simba.
Sasa nyumbani mnakaaje kama baba Simba baba Yanga? Na juzi mlipiga kwenye ngao ya jamii.
Asie tulilala usingizi mzuri, yeye mwenyewe alijua magoli yao yote ya kawaida, ila la Sakho ndio lilikuwa goli.
Kwa maana kwamba usiniambie.
Wallahi wa billahi.
Kwa nini Faisali hujamleta huku, amebaki Yanga? Mpaka Faisali labda nitakuwa shabiki wa Yanga tu.
Mimi mwanangu sio Yanga, japo ni Faisal. Na kuelekeza.
Imekuwaje?
Yaani nimweke tumboni mwangu miezi 9.
Ndio.
Nimzae mimi mamake, alafu awe Yanga?
Haiwezekani.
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 Nyumbani wapi tuje na baba? Hili jambo litakuwa lizungumza pande zote mbili.
Mimi mume wangu yuko mbali, anafanyia kazi Mlimba. Ingekuwa yuko Dar es Salaam ningekwambia njoo ongea na mume wangu.
Faisali yuko wapi?
Faisal anakuja Jumapili, anatokea likizo kwa baba yake.
Mzaramo atanileta. Sana pafahamu?
Kinyerezi, karibu sana.
Mzaramo unapafahamu?
Kinyerezi nimekwambia karibu.
Hapana, sipafahamu. Mzaramo akasema Cuba. Kwa hiyo nyumbani Kinyerezi.
Kinyerezi.
Kinyerezi kubwa, Kinyerezi kona, madukani.
Yaani wewe ukifika tu pale Mbuyuni. Pale pale Mbuyuni pale stendi ya bodaboda, jamani nipelekeni kwa nesi. Nesi ndo mimi. Wanakuleta mpaka nyumbani.
Na kwa kuwa mimi ni mgonjwa niko radhi kabisa kwenda kwa nesi kupata huduma ya kwanza.
Na nawakaribisha na wagonjwa wote wa Yanga waje wapate huduma ya kwanza, maana si kosa lao. Kosa ni kushangilia Yanga.
Sema odo tuache yote hilo jicho tu. Mshahara wangu naishi maisha magumu tarehe 31 hii.
Labda tunataka niwaambie tu Yanga, ili jicho la kawaida sana kabisa yani.
Wacha we. Nipe mrembo mmoja wa Simba.
Hatujamaliza.
Bwana, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba ambaye tukutana naye hapa. Tumetazama mechi ya Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani na mchezo umekamilika kwa Simba kupoteza mchezo mmoja. Mashabiki wa Simba wanasema wachezaji 6 hadi 7 wapo Dar es Salaam, ukiacha Kanuti, John Bocco ambao hawakuwa kwenye mchezo, lakini bado wameonyesha mpira mkubwa. Wanaamini kimataifa watafanya vizuri, wanaamini kwenye NBC Premier League Mwali anarudi nyumbani, lakini kwenye kombe la FA pia wanasema hawabakishi kitu, na shughuli yote hii imesimamiwa kwa udhamini mkubwa wa Gwala Bet. Gwala Bet, kampuni mpya safi na nzuri. Hapo unapata fursa ya kubeti bure daily, na Gwala Bet wanakupa jero daily ili uweze kufanya mambo yako na kutengeneza mtonyo hadi wa mamilioni ya mafedha. Tuko hapa nyuma ya kamera yupo Baraka na baraka zake, man of the match. Mtafute Facebook kama Baraka utampata, ila mimi nitafute Instagram kama Isike Freddy the Eli Capitano utanipata huko kote, story mob, lakini show.